Intermediate course pale Toronto, chuo kikuu cha Toronto. Najua ni college inayoitwa New College, lakini kiko pale. Ukienda sehemu mbalimbali za dunia kipo. Kwa nini tusikipende Kiswahili chetu? Kwa nini tusikieneze? Na Makumira hapa tunajibisha sana, na kwa kweli tumeanza kuanzia ngazi za chini mpaka sasa hivi astashahada, shahada, sasa hivi mpaka uzamivu. Baada ya uzamili ndio Yusta alipitia huko uzamivu. Sasa hivi tuko katika mpango wa karibu tuanze sasa hivi.
Tuko pamoja eh? Baada ya maelezo ya makamu mkuu wa chuo, naomba tuingie katika mada yetu ambayo wahitimu mwaka wa tatu na wale ambao mnamaliza shahada ya uzamili au shahada ya pili, mtakwenda kukienzi na kukiendeleza Kiswahili kivipi? Mnaomaliza hapa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, mtakwenda kukienzi na kukiendeleza Kiswahili vipi? Nakaribisha mada.
Sasa hivi tumekuwa tuna mifano hai wa watu ambao wanatumia uwezo wa lugha hii kutunga mashairi, kuwa wahariri. Mfano mzuri ni yeye mwenyewe Hariri ambaye ni mhariri wa gazeti la Kisiwa. Tumpigie makofi kwanza. Kwa hiyo hii ni moja ya mifano kwamba lugha ya Kiswahili ina uwanja mpana na wa kuajiriwa na kujiajiri. Kwa hiyo tukipende Kiswahili na mnaohitimu muwe na uzalendo wa kweli.
Tunaahidi kwamba tutakikuza Kiswahili huko tunakoelekea katika kuchangamkia fursa mbalimbali za nchi mbalimbali katika kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni wanaotoka nchi mbalimbali, na pia tutafanya kazi mbalimbali za fasihi katika kuchambua vitabu, kuandika majarida pamoja na makala. Asante.
Sisi ni mabalozi sasa hivi tunavyotoka hapa ni mabalozi wakubwa na mabalozi wazuri, kwa sababu tumejifunza Kiswahili kuanzia shule ya msingi mpaka tunafikia elimu ya chuo, lakini pia tunaweza kukiendeleza na kukikuza Kiswahili kwa kupitia kazi au mbinu mbalimbali. Tuna uwezo sasa hivi tumesoma mbinu masuala ya uandishi, lakini pia tumejifunza fasihi kwa ujumla. Kwa hiyo tutaandaa matamasha, lakini tunaweza tukaandaa kazi mbalimbali za kifasihi kama vile kuandika vitabu vya ushairi ambavyo vinapendwa na vinasomwa na watu wengi Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Namshukuru Mungu, tayari mimi ni mwalimu. Ninaporudi kule ninaenda nikiwa na mikakati ya namna ya kukiboresha Kiswahili hichi na kukitangaza kwa mapana zaidi. Namna gani nitakiboresha? Nimepanga kufika na kuanzisha vikundi mbalimbali vya Kiswahili, nikimaanisha hasa hasa vya sanaa kwa ngazi ya wanafunzi, nami pia kukiboresha kwa kuongeza.